Sasa Mwenyezi Mungu katika dua akasema, Mtume Muhammad akasema, adduau mukhulil ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Maana yake unapokwenda kusema Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida. Hii samia Allahu liman hamida yenyewe ni dua. Mnajua maana yake? Anaposema samia Allahu liman hamida, Mwenyezi Mungu anamsikia mwenye kumsifu. Sisi tunasema rabbana rabbana lakal hamdu, si ndio? Mola wetu wewe ndo mwenye kuwa na sifa. Ukianzia pale bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin mpaka wala dhalin, yote hii ni dua. Hakuna ibada utakayoifanya ndani yake haina dua. Hata Qur'ani itazame, unaposema rabbana innana sami'na munadiya yunadi lil iman an aminu bi rabbikum fa amanna. Hizi unazoona ni aya zimo ndani ya Qur'an, lakini zimekuja katika mfumo wa nini? Wa dua. Manabii wote unaowajua katika dunia walioletwa na Allah wamewashinda makafiri kwa sababu ya dua. Kwa nini sisi tunashindwa na watu ambao ni maadui zetu? Kwa sababu hatuzitendei haki dua. Kila dua ina njia. Mfano wiqayatul kubra, kurejesha uadui. Unaona hapa alikuwa anasema Sheikh, alikuwa anasema adauna la yasilu ilaina naruddu bikal aada minal insi wal jin. Huu uadui unaurudisha kwa binadamu na majini, sio kitoto. Jini ni kiumbe ambaye hauwezi kumnyoshea tu kidole ukampiga. Ana maandalizi ya kuiandaa kabla ya kwenda kumshambulia. Mchawi yoyote aliyekudhuru hauwezi kumwambia tu kwamba we ni mchawi ukamsomea dua, lazima uanze maandalizi. Wakati Nabii Saleh wanamwambia nuridu an yakhruja min hadha aljabal naqa, tuletee ngamia hapa kama kweli wewe ni nabii wa Allah. Ukimleta ngamia kutoka kwenye ile jabali tutakukubali kwamba wewe ni nabii wa Allah. Saleh akawaambia kama Mungu wangu atafanya mtakubali. Wakasema tutakubali. Akasali raka mbili. Akasali raka ngapi? Anataka kuomba dua, lazima awe katika jambo zuri. Sasa kuna watu hapa unakuta mtu anakuja kwenye dua ya Wiqayatul Kubra, nguo alizovaa amehongwa, mtanisamehe. Tajarrudu min almuharramati kulliha, anasema Mtume, tajarrudu min almuharramati kulliha min allibas wa ta'am wa sharab. Kabla ya kuingia kwenye dua yoyote, hata ile ya nyumbani, lazima ujiandae mambo matatu. Jambo la kwanza, hakikisha nguo ulizozivaa ni nguo umezipata katika njia halali. Maana kuna watu hapa nguo akienda kwenye begi lake akishika akinyanyua, hii ya nani? Ya Dula wapi? Magomeni, anaweka pembeni. Anazama, hii ya nani? Hii ya Mudi wapi? Ilala. Begi zima amehongwa. Alafu ndio unamuona huyo kokolo kokolo. Ami ami ami. Jala jalalu ami jala jala. Jamani, mnataka tujibiwe, mtaki mtujibiwe? Tarehe 20 na ngapi? Tarehe 20 na ngapi? Tuyaanze maandalizi, tusianze? Ndio mnisikilize vizuri, semeni inshallah. Dua sio kitu ambacho mtu analala na hata hizi dua za kawaida wengi mnakosea. Hauwezi kuomba dua huna udhu. Ni dua gani? Wewe unaanzaje kuomba dua hauna udhu? Wengi mnafanya hivyo, tuombe dua. Mashallah, leta dua. Ametoka kukojoa, mwingine maji, hajastanji kwa maji. Amina ya Rabbi, amina. Unamuomba binamu yako. Dua ni nini? Ni ibada. Kuna ibada utaenda kufanya bila udhu? Haiwezekani. Kwenye dua kuna jambo la kwanza. Jambo la pili anasema usifanye dua kwanza, hakikisha chakula ulichokula, chakula si ndio kinakupa nguvu, kiwe chakula ulikipata katika njia ya halali. Wengi hapa mnakula vyakula vingi vya haramu, wengi tuko hapa. Kuna mtu hana hela, yeye anawategemea watoto wake. Watoto wake wanafanya kazi gani? Wanadanga. Au nasema mimi nawachana, kwani mtanifanya nini? Alafu sijali wala nini. Watoto wenu wanadanga. Na mama, unajua mtoto wako anadanga. Aisha danga, amemvurumusha mwanaume wa watu, ameshachukua hela, anakuletea mama, nimekuletea laki. Unaanza mashallah, jamani mimi nimezaa jamani, Mwenyezi Mungu akujalie mtoto wangu. We mama wewe, njaa itakuua, muogope Mwenyezi Mungu. Watoto wengi, mabinti wengi Dar es Salaam ni wadangaji. Au nasema wangu? Nyinyi mnawajua hawa wadangaji wanaojiuza kwenye mtandao kwa sababu tunawaona, lakini kuna mabinti wetu tunaokaa mtaani wanadanga kuliko hao mnaoona kwenye mtandao. Wengine wazazi mko hapa mnawajua. Imefika hatua nyumba ya mtu anayeitwa Muislamu ni aibu hata kuionyesha kwamba ni nyumba ya Muislamu.
Baba na mama, kwa sababu kanuni ya nyumba ya Muislamu, baba akishatoka kusali isha, mlango unatakiwa kufanya nini? Ufungwe, hakuna mwingine atakayeingia wala kutoka. Lakini nyumba zetu, baba anaingia, mama yumo ndani, mlango uko wazi. Ndani bado binti yako bado hajaja, ameenda disco. Nasema uongo? Binti anatoka disco na bwana wake au koko, baba anakuja anamka, wanangu mmekuja. Hawana ndoa hao. Wanangu mmekuja, karibuni watoto wangu. Anafungua kwa, wanaingia. Wanalala chumba cha uani. Mtoto anaziniwa chumba cha uani, mama na baba wanajua tunalipa ile 500 tulipewa jana mchana. Haya sio matusi? Njaa itawaua. Haki ya Mungu, njaa imetoka tumboni kwa vichwani. Haki ya Mungu, mnakufa. Hasa riziki kama hizi ni wapi utaomba dua ijibiwe? Nyinyi mnalaumu tu Mama Samia, uchumi. Oh, hakuna uchumi, mbona wengine wanapata? Ukisema maneno mashehe ubwabwa, sawa. Andikeni sawa mashehe ubwabwa, tutakutana akhera mjini wallahi. Na mimi wote nawajua Allah huyu alisema mimi Sheikh Ubwabwa, tupa motoni. Kwa sababu hamna adabu. Tunawaambia maneno ya maana, mnasema si mashehe ubwabwa. Haya maneno tunawaambia ndio maneno ya maana. Kwanza turekebishe matendo yetu, tutapata riziki bila kuhesabiwa. Waislamu hampendani, mnachukiana, mnarogana, mnawangiana. Mwenzako akipata unanuna, unaenda kwa mganga mharibie, mroge Muislamu mwenzio, alafu unasema Mungu atakubariki. Kuna mtu anasali miaka 20 nuru usoni hana. Kuna mtu kwa ile hasadi alionayo akitoka tu ndo akawa kwanza kukuona asubuhi, hupati hata 100. Kwa lazima kabla ya kuomba dua muhakikishe chakula kiwe chakula cha nini? Mwanao anapokuja kukupa hela muulize, mwanangu, mwanangu wewe huna kazi, mimi nakujua, si ndio? Hii hela umeipata wapi mama? Usilishi vyakula vya haramu, kesho nitaulizwa na Allah. Nani mama anaweza hivi? Kama mchumba tu akija leo, mmebadilisha style leo, amuulizi wachumba watoto wenu dini. Anakuja mchumba, mama nimekuja, nimempenda mwanao, labda na mama nimepata mchumba. Yuko wapi? Yuko kule. Mama badala ya kumuuliza dini gani, cha kwanza anamuuliza anafanya kazi gani? Ndio cha au nasema uongo? Cha kwanza anaulizwa kazi, sio dini. Ngoja sasa aseme mchumba wangu mimi anakata tiketi pale sokoni, au mchumba wangu mimi ni imamu wa msikiti. Utasikia audhu billahi, Mungu wangu, mwanangu anaenda kula majuzu mimi, ya Rabbi. Lakini ngoja amwambie mama, mchumba wangu mimi unaona hii branch mpya ya CRDB, yeye ndio manager. Utasikia watoto chai ya mgeni vitu, mama hajafika, nimekuja mwenyewe. Mbuzi huyu ana maziwa ningemkama, kamshika chuchu mtume yule mbuzi mwema, kwa vitanga vyake vilivyo na ukarima, kamuomba Mungu Mola wake rahima, anayemshuku kwa kila majambo mema. Maziwa ya lulu yakajaa chuchuni mwake, akakamatumwa akawapa swaba zake, yakatosheleza kwa wingi wa baraka zake, kwa kiuna njaa ikawatoka kaumu, kisha akakama vyomboni akawajazia, Umi Maabadi miujiza akajionea, mambo ya ajabu yasiyopata kumjia, wala kuyadhani kaona jambo adhima. Abu Maabadi aliporudi nyumbani, akakuta maziwa yamejaa mavyomboni, ilimchukua ajabu nyingi moyoni. Ilikuwa vipi? Kasema nambie vema. Abu Maabadi kasema vipi ilikuwa? Hakika nyumbani sikuacha mbuzi wa maziwa, hata tone moja, mbona sasa yamekuwa? Umi Maabadi tafadhali nambie vema. Umi Maabadi kasema amepita bwana mwingi wa baraka, mfano wake hapana, na uzuri kadha kwa sifa akamsifu sana, akamjulisha kwa sifa na kwa alama. Baada ya hapo mtume kenda Madina, Jumatatu mfungo 6 mchana na 12 mwezi ulivonena.
Wakazagazisha nuru Madina nzima, wakamlaki njiani wote Ansari, kujampokea kwa furaha Mukhutari. Wakafika Kuba, hapo ikazidi nuru, wakachimba msingi wa msikiti mahala pema, linukishe vema ya Ilahi Mola Raufu, kaburi la Bwana alizidishie harufu, kila kinukiacho uzuri na utukufu, ni hizo rehema na salamu kwa tumwa karima. Tumswalie Mtume Muhammad.